Salum Hapi, katibu jumuiya za CCM Taifa, NEC, milango ya itifaki CCM ya Rufiji. Naomba kwa salamu za heshima kwa ishara ya amani, upendo na mshikamano. Pamoja nasema karibu.
Ndugu zangu, mgeni ameshafanyiwa paredi ya heshima, amekaribishwa katika viwanja hivi vya ofisi ya CCM wilaya Rufiji. Mgeni karibu, karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Rufiji oye! Rufiji bomba! CCM oye! Nilisema kabla sijaingia ndani nipate nafasi ya kuwasalimia. Mmetupokea kwa upendo mkubwa, mmetupokea vizuri. Ni wajibu wetu angalau kuwasalimia wana CCM wenzetu ambao mmetupokea hapa. Tumekuja katika ziara ya kuimarisha jumuiya na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi, uchaguzi wa serikali za vijiji na mitaa, na tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Nataka niwaambie wana Rufiji, msifanye biashara ya majaribio. Kuna chama na kuna vyama. Vile vyama vilizaliwa na Chama cha Mapinduzi, kazi yake ni kushauri shauri hivi. Havina uwezo wa kuongoza bado. Bado wanagombania fito, huyu kamfukuza kaka, dada kamkimbiza kaka, bado. Chama pekee yake chenye sera nzuri, chama pekee yake chenye uongozi mzuri, chenye mipango mizuri ya kuwatumikia wanarufiji na Watanzania ni Chama cha Mapinduzi. Na baba wa taifa Mwalimu Nyerere wakati anang'atuka alisema, nang'atuka, naondoka madarakani, lakini naendelea kuamini kwamba bila CCM imara nchi yetu itayumba. Chama cha Mapinduzi ndicho kilichosimamia amani ya nchi hii mpaka tuko hapa leo. Chama cha Mapinduzi ndicho kilichosimamia maendeleo ya watu wetu mpaka leo tuko hapa. Zamani wazee mnakumbuka, vijijini ili mpate unga wa kutengeneza ugali mlikuwa mnasaga kwa kutumia mawe. Mashine zilikuwa hazipatikani, umeme hakuna vijijini. Mashine iko moja hapa Rufiji mjini, labda inamilikiwa na Mwarabu, mpaka ufunge safari mpaka uje mjini hapa.
CCM oye!
Wazee mmesahau? Kina bibi mmesahau? Leo Chama cha Mapinduzi kimepeleka umeme vijijini. Leo Chama cha Mapinduzi kinakamilisha umeme kwenye vitongoji. Watanzania wanatumia umeme. Umeme sio anasa tena. Umeme ni huduma. Na Dr. Samia akasema kila nyumba ya Mtanzania, kila kitongoji tutapeleka umeme. Sio mchezo. Hii nchi ni kubwa. Kuna nchi nyingine majirani zetu kama Burundi na Rwanda zinaweza kuingia hata mara 10 kwa Tanzania. Ukisikia serikali imepeleka umeme kila kijiji, ujue hiyo ni serikali ya chama imara cha Mapinduzi. Nchi yetu ni kubwa, unasafiri makilomita na makilomita. Kwa hiyo msifanye mzaha. Hivyo vyama vingine wakija wasikilizeni, lakini shughuli ngumu wapewe mtoto, wape Chama cha Mapinduzi. Msituletee chloroquine. Wewe unaamka asubuhi unataka kuchanganya chai, eti uweke na uji, uweke na dawa za malaria, uweke na konyagi, uweke na togwa. Sasa hicho kinywaji kitakuwa kinywaji gani? Si sumu hiyo? Uchaguzi unaokuja serikali za vijiji na vitongoji, chagua CCM. Uchaguzi wa mwakani, chagua diwani CCM, mbunge CCM, na Dr. Samia mitano tena, ili viongozi hawa wazungumze lugha moja.